Familia moja kutoka eneo la Mambrui, kaunti ya Kilifi, kwa mwezi wa sita sasa wanamtafuta jamaa yao aliyotoweka kwa njia tata.
Na Omar Abdulrahim aliyekuwa dereva wa lori alitoweka Agosti mwaka jana na juhudi za kumtafuta hazijafua dafu.
Hata hivyo, familia hii inasema ilimudu tu kupata simu na leseni ya kuendesha gari kichakani, kama anavyoarifu Francis Mtalaki.
Tulifunga safari hadi kijiji cha Mambrui, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, kilomita 18 kutoka Malindi.
نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته.
Nyumbani tunapata familia wakiwa na huzuni tele kufuatia kutoweka kwa jamaa yao Omar Abdulrahim yapata miezi 6 sasa. Familia inadai Agosti mosi mwaka jana Omar alipaswa kuhudhuria harusi ya familia mjini Mombasa ila hakufika. Ni baada ya harusi ambapo juhudi za kumtafuta zilianza.
Wazee hatulali, ndugu zake hawalali, watoto wake wamekuwa mayatima hawalali, na majirani zake hatulali. Basi hata nikifanya ibada, nikiinama, nikiinuka, mimi nafanya pumzi kwa sababu nimewaza mpaka ile hamu yangu imekoma kabisa.
Mtoto wetu hana ubadhilifu wowote, ni mtu yuko sawa na anafanya kazi yake, yuko na familia yake na mke wake na watoto wake.
Wameripoti katika kituo cha polisi cha Gongoni na kila siku wamekuwa wakimtafuta. Walichopata ni simu na leseni ya udereva kichakani siku 41 baada ya kutoweka kwake. Hili likiwapa wasiwasi na dukuduku zaidi kuhusu aliko baba huyo wa watoto wanne.
Na kama ni lolote mtu akikosa husamehewa, tuomba kama ni lolote asameheke, au kama ni lolote serikali aliko huko mumtoe, watoto wake wamekuwa hulia. Mpaka sasa wale watoto waniita mimi babu, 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 umetuacha namna hii, sasa nitafanya nini mimi?
Kama wamjua aliko na kama wanaona na makosa wamtoe wampeleke kotini kama ilivyo sharia. Lakini kama hakujua lolote, sisi hatujui mpaka sasa. Tangu Agosti tarehe 1 simu ilizimwa, mpaka sasa ni miezi 6, hatuna habari yoyote. Tumeripoti Gongoni police station, tumeripoti Marereni police station, Marafa tumekwenda mpaka police station, tumeripoti, picha tumezipeleka.
Kama huyu akipotea, inapoteza imani ya kwamba kuna serikali. So we are calling upon the government. Cases za abductions ziishe.
Sasa wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili kufanikisha kujua aliko jamaa yao na kuhakikisha amerejea nyumbani salama salmini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.